Mungu akitaka kukuletea urejesho hukuletea mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza Mungu analokuletea wakati wa urejesho, Mungu atakuletea watu. Sema, Mungu ataniletea watu. Watu sahihi watakao kusimama katika mlango wa kukurejeshea yale uliyoyapoteza. Huyu Naomi alijua kabisa kwamba huyu mama hana tumaini la uzao, hana tumaini la familia, hana tumaini la mtu wa kusimama naye, isipokuwa mimi peke yake ndio nimesimama kwenye maisha yake. Na kwa sababu Mungu amenijalia neema na nguvu katika ubinti wangu, nitasimama na huyu mama na nitaenda pamoja naye. Aliona kitu fulani ambacho yule Orpa pamoja na wengine katika Moabu hawakukiona. Aliona yule mama ana watu wake ingawa hawakuwa pamoja naye kwa wakati huo, na aliona yule mama aitwaye Naomi ana Mungu ingawa yule Mungu wake hakumpigania kwa wakati huo. Mungu akitaka kumrejesha mtu, namba mbili, anamuandalia matukio. Kama palivyokuwa na matukio ya uharibifu mbele ya Naomi, Mungu akaanza kutengeneza events za kurejesha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kama palivyokuwa na utendaji wa adui, Mungu akaweka ukomo, akaanza kuweka utendaji wa Mungu. Sema matukio ya urejesho, events of restoration.
Matukio ya urejesho.